Yes, mambo ni aje? Asante sana kuwa wa kwanza kuitazama hii hapa nyingine nzuri ambayo pia unaitazama kupitia Carrymastory TV. Mimi naitwa Roger, leo nakukutanisha na moja kati ya MC bora kabisa mjini Dar es Salaam na Tanzania nazungumzia. Huyu ni MC ambaye pia kwa mwaka 2022, mwaka 2023 amekuwa ni MC bora kupitia tuzo ambazo pia zilifanyika hivi karibuni, tuzo za Dina Marious ambazo pia zinaitwa Men and Women's. Kwa mwaka huu jamaa amechukua tuzo bora kabisa na kuwapiga chini wale ma MC wetu hapa mjini. Namzungumzia MC Big Chris. Amefanya vizuri sana. MC Big Chris leo kwenye exclusive nzuri, niko na Kevin Charles behind the camera. Inakuwaje mzee?
What's up, bro? Mambo brother?
Uko fresh?
Niko fresh mwana.
Wakati clip zako zinasambaa kwenye Instagram kuna maswali mengi sana watu wanaulizana kuhusiana na jinsi ambavyo muonekano wako. Huyu jamaa anafanya UMC, mwili mkubwa, bonge la mtu. Hivi sasa hivi kwanza una kilo ngapi?
Bro, sasa hivi nimepungua. Nilikuwa na kilo nyingi sana. Nilikuwa na kilo kama 169. Nilikuwa super heavyweight. Na hapo kwetu mimi ndio mdogo juu. Yaani katika familia yetu hapa. Yaani mimi ndio mwembamba. Hapo yenyewe nimekonda juu.
Acha.
Ah, I'm telling you. Sasa hivi nimefanya weight, nimefanya diet huu mwezi wa tatu sasa hivi. Kama unaona nimepungua. Suti zangu zote bro, sasa hivi zote nimefanya kupunguza. Suti zangu ambazo nilivaga miaka mitatu minne iliyopita ambazo nilikuwa siwezi kuvaa hata kwa dakika moja. Lakini sasa hivi navaa. Kwa sababu nimefanya diet mpaka sasa nishapungua kilo 16 mpaka sasa hivi. Na daktari wangu anayenishauri kwenye target ya diet kaambia, bro, inabidi ushuke mpaka 130. Kwa hapo bado na on the way inaendelea kupungua. Kwa hiyo ungeweza Hapa nimepungua sana bro.
Hapa umepungua.
16 kgs nimeondoa. Kwa hiyo hata kutaka kuthibitisha hilo, angalia picha zangu za karibuni, za sherehe za karibuni, vuta picha miezi minne mitano nyuma, angalia, utaona different. Juzi kati nakumbuka kuna sherehe moja nimeifanya, kuna koti ambayo nilikuwa nimeivaa, kuja kuiangalia koti iko huku. Nimempelekea fundi kupunguza, ananishangaa, bro, hii koti nikutengenezea mimi? Nikamwambia yes, ulinitengenezea siku fulani na tukio fulani. Kabaki ashangaa. Ukiangalia koti kubwa liko huku, mimi niko nyuma. Kwa namna eneo lote la tumbo lishaondoka. Kwa mpaka nabaki nashangaa. Hata kiuno nilikuwa navaa sio 50 kashuka 49, 48, 47, 46, 45, sasa hivi naenda 48 na nusu. Kwa hiyo ndio jinsi gani ninavyozidi kushuka. Kwa hiyo diet kweli imekubali. I thank God for that.
Kwa hiyo wewe ndo mwembamba nyumbani kwenu?
Ah, mimi kwenye familia mimi ndo mwembamba. Hapa yenyewe kwanza hapa ndo mdogo kuliko wote. Hapa yenyewe ndo nimekonda malaria, yani nimepungua pungua. I was big than here. Yeah.
Bwana, dada yako ana kilo ngapi?
Dadangu ni super weight, ana weight kubwa, ni bonge la mtu. Basi sijajua ni kilo ngapi, lakini kwa muonekano yes, bonge la mtu naye.
Bonge la mtu, yani amekuzidi zaidi mara mbili hapa.
Ah, mara mbili sio, ila naye ni giant, ukimwangalia sema yes, shikamoo. Uzito wa kutosha yani. Yeah.
Vizuri.
Kabisa yani.
Hapa ndo umekonda hapo.
Hapa ndio nimekonda. Tena hapa mimi nilikuwa ni mpinga diet mzuri, lakini hapa katikati ili nilazimu tu nifanye diet. Yaani tulikuwa tumeanzisha chama chetu, chama cha wapinga diet Tanzania. Chama cha wapinga diet sisi watu ambao ni wale watu ambao tulikuwa tumejaribu kufanya diet tumeshindwa, na cha kujifia nini? Kisa kujitesa. Acha tujiachie mbinguni tutapewa miili mipya kwa Baba, au sio? Tukaanza kujiachia tena, tukawa tunajiachia tunakula. Kwa hiyo kwenye group langu la Instagram, yani nimeanzisha, I created a group kama tunajiita ni chama cha wapinga diet Tanzania. Mtu wote bonge la mtu huyo tunajua ni mwanachama wetu yani. Ushakuwa mwili mkubwa ambao umejaribu diet imekushinda bro, njoo wewe ni mwanachama wetu. Kwamba bwana usipate shida. Hata Mungu mwenyewe aliumba simba, aliumba tembo, kaumba nyati, simba, swala hadi sungura, si ndio? Kwa makundi yake. Kwa hiyo je, wewe tembo anze kujibana, nataka wewe kama simba, ujibane wewe kama swala nini? Leo chini ufanya diet imekushinda baba, kula tu maisha yaendelee. Sasa utafanyaje? Sababu diet bro kipaji.
Kipaji.
Diet inataka moyo sana. Lazima ukaamua kufanya diet.
Wewe sasa hivi diet yako ikoje?
Bro, nimeamua yani nimekuwa na discipline sana mpaka nimefika hapa. Nimekubali kusacrifice. Kwa sasa mtu anakuta una misosi ya maana, buffet imetulia hapa, lakini wenzio wanakula. Ukitaka kushinda kaa nao mbali. Muda wa kula kaa mbali.
Unaweza kupiga kuku mbili mara kwanza?
Hapana, sio kumbe. Zamani nilikuwa nakula bro, kipindi napiga vyuma, nilikuwa napiga nondo kifua ilikuwa kule. Nakumbuka lazima nigongaga chapati kama 12 hivi brother, 12, soda tatu zile na supu, nikaondoka tu. Kuku alikuwa anaondoka kama nusu kuku, kuku mmoja alikuwa anaondoka vizuri tu. Lakini kafika sehemu nikawa najistukia. Mpaka imefika leo hii eti sijala ugali, sili wali, si miezi mitatu mingapi kwa ajili ya diet.
Chapati ngapi?
Mpaka najishangaa. Sababu nilikuwa I was good on eating, sasa nilikuwa nakula vizuri brother. Kipindi najiita mwenyekiti wa chama cha wapinga diet Tanzania. Ah, nilikuwa dereva mzuri kwenye kula brother. Sasa hivi nimepungua sana.
Chapati ngapi?
12 zilikuwa zinaondoka bro.
Soda?
Soda tatu nne zilikuwa zinaondoka. Amekuta nimetoka gym nimepiga weight vizuri. Ah bro, 12 zilikuwa zinasafiri.
Coca nini fresh?
Coca nilikuwa najinywea Coca, Pepsi, kipindi nilikuwa hata sijali yani, siniambia habari ya diet kitu gani. Lakini sasa hivi hapa bwana kwa weight na kwenda mwili unakwenda huko noma. Kwa hiyo sasa nianze kuwa na discipline. Kwa nikapata mtu ali sahihi ambaye anaongoza kwenye diet.
Wanasema mganga ajigange siku zote. Unaweza kwa dereva mzuri lakini yani ukashindwa kujicontrol, kwa professional fine fulani, lakini ukashindwa kujicontrol mwenyewe. Kwa hiyo nikapata mshikaji ambaye yuko vizuri sana kwenye diet, ndio akanipa mwongozo. Bwana hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa what I did mpaka sasa hivi naenda kufuata mwongozo huo. Japokuwa inahitaji nidhamu sana. Nafika sehemu watu wanakula misosi ya maana, wewe unaambia tu usiguse wanga, usiguse sukari, ni shida. Lakini inabidi uwe na discipline na uamue kusacrifice. Ukitaka kupunguza weight lazima ujitoe. Bila kujitoa bro, upungue hata kilo moja.
Sawa. Na story moja hivi ambayo pia labda nilisema nikutana na MC Big Chris ataniweka hii clear. Sijui kwa upande wako hii pia. Nikutana na story moja ya MC wetu ambaye pia naye ana trend sana mjini, MC Chen. Alizungumzia kuhusiana na vile ambavyo pia kwenye shughuli zenu ambazo mnazifanya, kwenye shughuli zenu za MC. Aliwahi kufanya shughuli moja like kama alizimiwa mic. Akahisi kama kuna mambo ya ushirikina alikuwa anaendelea na nini, nikasema hivi kumbe vitu vipo vinafanyika. Nikasema hivi kumbe ma MC na wenyewe wanarogana vipi tena, kuna nini? Haujawahi kukutana na scenario ya namna hii kweli?
Mimi hiyo story nilionaga na nilisikia kwamba kuna kipindi alikuwa anaongea kwenye mic, mic haitoa sauti haitoki. Kipindi sio anaenda ukumbini akachanganya ukumbi. Kuna vitu vingine inawezekana ikawa, siwezi kukataa. Wanasema uchawi upo, japokuwa ni swala la kiimani zaidi. Unaamini nini? Ushanifahamu?
Wewe una imani? Unaamini?
Maybe me always I do believe in God. Mimi namuamini Mungu zaidi. Ndio maana tukiangalia bro, angalia event zangu zote. Ninapoanza sherehe zangu mimi naanzaga kwa maombi. Huwa naanza kwa maombi, prayer na timu yangu, na mwisho wa sherehe mimi ndio MC nashikaga mic napiga maombi baadaye. Yaani wale wote watu ambao washashuhudia event zangu watakwambia hivyo. Mwisho wa siku event yangu yote nikimaliza, mimi kama MC ndio nashika mic napiga maombi ya mwisho. Tena yale maombi ambayo unapiga maombi unamaliza mpaka watu wanapiga makofi. Watu hapa hao wanawachomeka wewe jamani, hivi sikizeni, hivi nikifungua kanisa sipate waumini. Mpaka watu wanacheka, nafanya utani wa hivyo, lakini unajua mwisho wa siku kwamba nakuwa nanyosha maombi ambayo mtu akisikiliza sema yes, huyu jamaa ana. Kuna siku moja niko ukumbini, nimepiga maombi nimemaliza, mpaka kuna mchungaji mmoja akaniambia, "Wewe ni kanisa lako liko wapi?" Akiamini kama mimi ni mchungaji, nikamwambia hapana mtumishi, mimi sio mchungaji, sina uchungaji wote tu. Haya ni maombi tu ya kawaida. Akasema hapana, una kitu, you have to do something. Unaelewa? Lakini kwa hiyo yote kwa sababu ya maombi ambayo nilikuwa naomba. Kwa mara nyingi mimi naamini Mungu zaidi. Kwa japokuwa ushirikina upo, but in myself I do believe in God zaidi more than ushirikina yao.
Lakini vitu vipo vinafanyika, si ndio?
Inawezekana kwa sababu kama Chena alivyoongea hivyo, sasa siwezi jua kama sababu Chena anasema kwamba alikuwa anaongea sauti ikakata ikawa sikike. Sababu tukumbuke Cheni ni mmoja wa washikaji ambao, mmoja wa MC ambao ako busy, ushanaelewa? Mmoja wa MC ambao anapiga kazi sana mjini. Kwa hiyo inawezekana mtu sometimes ukuta unaweza kuwa umefululiza kazi mbili tatu. End of the day sometimes inatokea sauti na iwe inakata. Kwa hiyo you never know, labda siku hiyo sauti ya jamaa ilikata au la kweli alifanyia mambo haya, hatuwezi jua. Mimi na hatuwezi jua. Kwa hiyo nasema limebaki kuwa ni swala la kiimani zaidi.
Umesherehesha sherehe ngapi sana sana kwenye hizi harusi? Hasa hasa kwenye upande huu wa makabila, na umepata deal za watu wa namna hiyo kwenye makabila yapi na yapi?
Yo brother, mimi mara nyingi kila mwisho wa mwaka huwa najifanyaga self assessment, huwa najiassess mwenyewe. Yaani kila sherehe huwa na tabia nikaandika sherehe fulani fulani, naandika na makabila yao. Lakini nikiangalia kwa haraka haraka mimi kwa mwaka makabila ambayo kama mwaka jana nimefanya assessment kuangalia makabila mengi ambayo nimefanya. Wachaga, Wanyakyusa, Wahaya, Wasukuma, watu wa Singida wanaitwaje wale?
Turu au Wanyiramba?
Watu kama yani kitaji top 10 hawa watu Singida na wapo, Wasukuma tayari, yani makabila ni mengi, Waha, yani ni varieties, lakini kuna makabila mengi ambayo nikiangalia mimi kwenye list yangu, nikijiangalia nikijifanyia self assessment, naona pale kuna Wachaga wapo wengi, Wanyakyusa wapo, Wahaya, Wasukuma nakutana nao, nakutana na watu wa Kigoma, nakutana si Wajita, nakutana Wahehe. Yaani makabila ni mengi mengi mengi, lakini kuna yale ambayo yanakuwa ni most of the time kila kitu kile nashangaa nimekutana na Wachaga. Wachaga nagongana mara nyingi, nashangaa kwa wiki nikapita mwezi mzima Wachaga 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 Wachaga. Kwangu mimi sijajua kwa wengine.
Okay, sawa. Kwa nini clip za kwenye maharusi zikienda viral sana, hasa zinapotokea drama za kwenye maharusi, ikitrend tu ile clip like kuna labda kuna mtu ama kuna mtu amealikwa kwenye harusi akaitwa kufungua champagne, kama amekosea, ikienda viral watu wanasema huyu lazima atakuwa Msukuma. Kwa nini inatokeaga hii?
Mimi nadhani ni utani, watoto wana utani. Nadhani pia wanaotania Wasukuma itakuwa ni wale ambao ni watani wa Wasukuma, ndio always wanatakana kwa na initiative kesi. Lakini sidhani kama itakuwa imetokea ile basi ni Msukuma. Mimi nadhani watani wa Wasukuma wanaamua kuinitiate kwa watani wa Wasukuma kwa style hiyo. Lakini it doesn't mean kwamba ikifanyika basi ni Msukuma moja kwa moja, hapana. Sio kweli.
Sawa.
Yeah.
Sasa hivi unachaji kiasi gani kwenye sherehe zako?
Bei mimi mara nyingi ni flexible, yani zimekaa kwenye maongezi zaidi. Huwa siwezi kusema nahitaji kiasi kiasi, hatunaga fixed price. Bei inaweza ika switch accordingly. Lakini pia inabaki kuwa pesa kwa sababu kila mtu anakuja kwa style tofauti. Bwana MC mimi na kiasi hiki. Kila mtu analia kwa style yake. Kila mtu ana, watu wametofautiana uwezo, watu wametofautiana budget. Kwa hiyo mimi binafsi niko flexible. Sina bei zangu ni hizi hizi, unaondoka hapana. Mimi najua ni Mtanzania, nimetoka maisha magumu, kwa hiyo najua maisha ya Tanzania yakoje. Kwa kuta mtu mwingine anakupenda, anakuhitaji lakini uwezo hana. Kwa dada moja nimeona siku hiyo amenihitaji, tarehe akawa amenikosa, alitoa mchozi. Mpaka chomfanya kabila lazimisha badilisha tarehe. Badilisha tarehe, ukiangalia bado hela yake unaweza kusema ni hela ndogo. Yaani kulingana na bajeti kwa nimemtajia kidogo kwa hela kwa chini sana. Lakini unamuona na mapenzi yake anaongea mpaka mchozi. Ah! Nikasema family life. Kwa hiyo mimi binafsi nina utaratibu pia wa pay back to community. Kuna baadhi ya kazi zangu nafanya almost karibia ni almost kama sio free charge, ni nusu ya gharama, anarudisha kama sadaka kwa jamii. That's what I do. Ukiachana kwamba kila mwisho wa mwaka una tabia kwenda kwa vituo vya watoto yatima kurudisha thank, yani unasema pay back to community na kurudisha fadhila kwa jamii. Leo utaratibu wa kwenda kwenye vituo vya watoto yatima. Lakini pia unachomekea kutoka kwa mtu mwingine anakuhitaji, unaona uwezo wake ni mdogo, lakini anakuhitaji MC, anapenda vibe lako, anapenda vurugu lako, anapenda unavyoimba ukumbini. Kwa sababu sometimes anafanya, kuna baadhi nyingine anafanya hadi bure kabisa. Mtu kuhakikisha mteja amefurahi, ameridhika. That's my happiness.
Naomba kusikia kutoka kwako, umeisubiria kwa muda gani na ulijisikiaje kuwa mmoja kati ya MC ambao pia wanatangazwa kwamba ni MC bora kwa mwaka 2022 2023?
Wow, mimi nilifurahi kwa kweli. Unajua kama ulivyosema, kila kitu tunachofanya mpaka unafikia stage unapewa tuzo, maana jamii imerecognize unachokifanya. Unachofanya maana kwa jamii kimependezwa, kimepokewa vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kuona kazi zangu za ushereheshaji zimepokelewa vizuri na jamii. Na kwa kweli mimi brother, mimi style zangu ni za tofauti. Yaani wale walioshuhudia sherehe zangu nilizofanya ukumbini watanielewa kinachoongea. Na kwa wale ambao hawajui, ukinikuta ukumbini ninachokifanya is quite different na ninachofanya ma MC wengine. Mimi nimejaribu kuwa na ubunifu mwingi sana kwenye shughuli zangu. Kuanzia uingiaji wa maharusi, kuanzia dancing style, mimi nachezesha, nacheza mwenyewe, naimba, naimbisha, style, yani ninakuwa najaribu kuwa na ubunifu wa tofauti tofauti. Mfano mimi na perform, naimba live. Wewe ni MC ambaye naimba live, naimba live acoustic, napiga guitar. Ni MC ambaye naimba live na bendi. Mimi rushie mic pale kuna bendi, shika mic twende sebene na kunyoshea. Nyimbo zote niambie, mimi nakuimbia.
Mpaka Singeli.
Bro, hadi singeli mimi naimba bro. Mimi nina njaa brother. Kwa hiyo napiga miguu yote miwili. Kwa hiyo nimejaribu kuja na ubunifu ambao nikija kwenye jamii nika present kila mtu asema wow, beautiful. Mfano kama juzi hapa nilikuwa na wadogo fulani wanapiga mchana wanaita Taifa Band, wale bendi fulani yapiga mangoma ya asili. Nimejaribu, yes, nimeingia nao ukumbini, nimeperform, watu wamependa, wamefurahi.
Unajua
Kwa hiyo najaribu kuwa creative, najaribu kuwa mbunifu. Kila siku nije na kitu cha tofauti, lakini pia inakuwa ni chance ya kuweza kuwainua vijana wenzangu pia. Kwa sababu kama Ifa Band sijaifanya nao kwenye maharusi. Kilifanya nao kila mtu ameshapenda, watu bwana na sisi tunaomba ukija uje na watu wao. Kwa hiyo ni means pia kuwapush na kuwasaidia wenzangu. That's what I do, yeah.
sawa. Kwa mwaka huu, mwaka jana tunasema kwamba wewe ni MC bora kuliko hata Gara B, ni MC bora kuliko hata MC Cheni, ni MC bora kuliko hata MC Pilipili kwa mujibu wa tuzo za dada yetu Dina Marious. What the special ambacho pia unayo, labda tukiachana moment ambazo pia umetuelezea kwamba una ubunifu wa hali ya juu sana.
Kwanza siwezi nikasema mimi ni MC bora kuliko MC mwingine. Hii naomba niweke sawa kwanza, kwa sababu wanasema being a best MC unaweza kuwa unafanya vizuri, kila mtu akakubali kwa namna, lakini pia tunaamini ni style ya kupokezana vijiti. Kwa last time alikuwa MC Gara B ndio alikuwa amechukua chance ya MC bora mwaka. This time ni mimi hapa. Kwa hiyo huwezi jua, inawezekana mwakani akawa mtu mwingine. Inawezekana pia ikawa ni utaratibu ambao wameweka wao wa kuweza kufanya nini? Kubadilishana vijiti. Kwa hiyo kusema mimi ni MC bora kuliko MC wengine, hiyo naomba niweke sawa. Lakini pia anasema kila MC ana test yake. Test nilionao mimi, test nilionao Cheni, test nilionao Gara B, test nilionao MC Pilipili, kila mtu ni tofauti. Kwa hiyo inawezekana mtu fulani akamkubali mtu fulani kulingana na the way anavyoongoza sherehe. Unaelewa? Kwa hiyo lazima tuweke sawa kwamba kila mtu ana test yake, kila mtu ana style yake. Kwa hiyo being a best MC, kwamba kuchaguliwa kwa MC bora wa mwaka, ina maana kwamba nimequalify vile miongoni mwa vile vigezo ambao waliviweka waandaji wa tuzo ambao ni Men and Women Awards zile ambazo zinatolewa na Dina Marious na EFM. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo. Kwa sababu siwezi nikasema mimi ni bora kuliko wengine, hapana. Kwa sababu unajua taste ya MC, uzuri wa msema a beauty of somebody is within somebody's eyes. Kwamba uzuri wa mtu uko ndani ya macho ya mtu. Unaelewa?
Sawa, kuna namna ambavyo unajifunza labda kupitia ma MC wenzako, ukiangalia labda zile clip zao, hata ukienda kwenye events labda let's say umealikwa afu unamkuta labda kwa mfano MC Gara B au MC Pilipili au MC Cheni yuko pale anasherehesha na ni vitu kama hivyo. Kuna namna ambavyo unajifunza.
Yeah, mimi hiyo sana brother. Wanasema siku zote always empty your cup. Yaani ruhusu kikombe chako kiwe kitupu kipokee material mengi.
Ukijifanya machino unajua kila kitu kwamba unaweza you want to learn, yani unataka kujifunza vitu utachemka. Wanasema ease your mind, empty your cup. Kwamba ruhusu akili yako kujifunza. Mimi nimeota miongoni mwa watu ambao niko vizuri sana kwenye kujifunza. Napenda kujifunza always. Kwa nikienda sehemu yote namsikiliza mtu kwa makini. Sasa usipuuze hata mtoto mdogo alikuwa anakuambia kitu, huwezi jua katika 10 atakaongea unaweza kaambulia mawili matatu mapya. Kwa mimi popote nikienda nimuta MC yoyote hata Uswahilini, namsikiza kwa makini, namfuatilia vizuri. Siwezi kuignore kwamba najua okay. Sema sisi MC brother, leo nakutana na watu wenye hadhi tofauti tofauti. Unaingia sehemu nyingine unakutana kuna mixed audience. Pale kuna wazee, kuna vijana, kuna maprofesa, kuna PhD holders, kuna viongozi, kuna mawaziri, kuna mchanganyiko. Kwa hiyo unajua angalia pia hata watu wao wanaoendesha shughuli yao, niongee nini? Niongee kitu gani, nitakuwa kuongea kitu gani, sitaki kuongea. Kwa lazima ujifunze. Kwa utaenda sehemu nyingine kuna Waswahili kibao, hiyo unajua basi sheria ya Uswahilini. Alafu wewe ndio umepewa, wamekulipa vizuri. Unafanyaje? Kwa lazima ujue means ya kuweza kuongoza hata wale watu wa Uswahilini kwamba okay, wanajua nini, hawa wanaongea nini, lugha zao ni zipi. Nikitaka kuwafurahisha nifanye nini na nini na nini. Kwa mimi binafsi huwa napenda kujifunza. Yeyote MC yote awe mkubwa mdogo, nikikaa pale namwangalia, basi huwa najifunza kitu. Napenda kushuka kwa chini na pia ni msikivu, napenda kusikiza mtu akiniambia nini, napokea ushauri, lakini vile vile napenda kujifunza kwa kuangalia kutoka kwa wenzangu. Basi.
Nina story yako moja ambayo pia nilikutana nayo. Wewe ni moja kati ya MC ambaye pia sasa hivi tunaweza kusema kwenye zile A-list ya MC wakubwa kabisa mjini, top 5 upo pia. Na kitu ambacho pia ilifanya mimi nisema da, huyu jamaa tayari kaishaanza kujipata ni pale ambapo nilikwambia bwana jamaa MC Big Chris anamiliki range. Nikasema MC mambo ya range tena, it mean kwamba tunalipwa mkwanja mrefu sana. Kwanza ni hii pesa ambayo tunaipata kupitia UMC ndio maana tumeweza kumiliki range, ama kuna lile zingine ambazo tunapiga mjini.
Hapa na dili zingine ninazofanya. Ukiachana mimi ni mwajiriwa. Umeelewa? Mimi ni mtumishi wa umma. Mimi ni mwajiriwa, nafanya kazi serikalini, nimeajiriwa. Lakini pia nina biashara zangu za hapa na pale ambazo zinanisaidia kwa hook up. Lakini pia kama nilivyokuambia wanapenda kujihustle. Mimi vile vile ni VIP bodyguard. Sijui kama ushaona kuna baadhi ya matukio. Kama ukiangalia matukio ya zamani, enzi hizo Miss Tanzania, Jaji mkuu alikuwa akipanda jukwani, kuna bodyguard alikuwa anapanda naye, ni mimi hapa. Enzi hizo Madam Rita Bongo Sasa akipanda jukwani niko naye. Enzi hizo Christabella akiwa kwenye high stages mimi niko naye. Bongo Sasa akiwa zile kwenye zile Bongo Sasa mimi nipo. Amekuja si Ferre Gola kutoka Kongo, Werrason, Fally Ipupa, si mabondia, si Chibangu Kaembe kutoka Kongo, kuna bondia alipiganaga na Cheka, mimi ndio nilikuwa naona kama bodyguard. Kwa ni njia zote ambazo na hustle katika kutafuta hela. Kwa hiyo mwili wangu tayari mimi ni hela, ni ajira hiyo. Wanasema utilize what you have to get what you want. Tumia ulicho nacho upate unachokitaka. Mimi hivi nishafanya nikani VIP na wazungu nafanya nao kazi as a bodyguard. Nishakuwa bodyguard wa VIP bodyguard wa mwenye Secret Casino, Mr. Cyril bonge la mtu. Unaona? Kwa na connection na wazungu wengi ambao pia nafanya nao kazi. Kwa mtu boss kuna matajiri, mtu kwenda na sehemu zake anaenda club. Ni moja ya kazi ambazo nazifanya VIP. Sio tu uje na 200 300 yako MC wewe bodyguard wangu, never, si ndio kuelewa. Umeelewa? Lakini ukihitaji VIP bodyguard kwenye matukio makubwa ya muhimu utanitafuta. Umefikia tema ni conditions zangu, I'll be there. Kwa ni moja ya kazi ambazo nazifanya pia za bodyguard. Ukiachana pia na kazi zangu za MCs. Kwa hiyo nimehustle, wanasema never depend on single source of income. Na usitegemee chanzo kimoja cha mapato hata siku moja. Kwa hiyo najaribu kupambana huku na kule na kule. Nafanya kazi yote madam sivunji sheria ya nchi, madam sifanyi kazi ambayo ni haramu. Nafanya kazi ambayo najua kisheria ipo inaruhusiwa kufanya, nafanya. Mimi sina aibu kwamba mimi ni fulani, siwezi kufanya kazi hii na madam najua sivunji sheria ya nchi. Kazi hii nafanya ni halali, ni ya jasho salama. I always do. That's what I do.
Sawa, hongera sana kwanza kwenye hilo.
Asante sana.
Okay, sawa. Kutokana na jinsi ambavyo sasa hivi ulivyo, tunaona vyeni ya gharama, unamiliki renji, tunaona saa kali. Hivi kwa mwili huu ambao pia unao sasa hivi, wakati mwingine pia unaweza kuwa unahitaji bodyguard kutokana na mwili wako?
Bro, wanasema msafara wa Simba unahitaji escort. Sasa mwenyewe tayari mbavu na escort wapi? Si unanielewa? Eh? Mimi mwenyewe jeshi la mtu mmoja 6 in 1. Sasa na nihitaji bodyguard wapi? Naenda naye wapi? Sasa mimi mwenyewe tayari bodyguard tosha. Unaelewa? Kwa narudi kwenye kauli yangu awali kwamba msafara wa Simba hauhitaji escort. Mimi mwenyewe niko vizuri, najua za kiusalama. And I good enough kwamba najua I'm not bad and yani sina maadui. Yani I'm living good with people, naishi vizuri na watu. Sasa why bodyguard? Maana kuna baadhi ya mtu anahitaji bodyguard kwa sababu anajua yuko kwenye riski kulingana na cha kazi yake. Wasanii kuna zile anaenda kwenye show, anajua kuna watu wanaenda kumvamia akafanya kwenyewe. Kuna watu wengine wanakuwa na furaha iliyopitiliza. Kuna watu wengine basi amemchukia mtu fulani, amemchukia mtu fulani, oh, anahitaji ulinzi kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna mwingine anahitaji ulinzi kwa ajili ya show off, unajua pia branding. Mtu anaenda sema tia mbwembwe ameingia club, mbavu kubwa, yes, mwamba kaingia, huyu nani? Kwa mtu anataka kuuliza huyu ni nani, kutaka kujua tu kwa sababu ile security iliyokuzunguka hapa. Kwa kuna wengine wanafanya hivyo kwa ajili ya mbwembwe. Na hapa katikati kama ulishuhudia watu wengi walikuwa na style kuja na mabodyguard, lakini ilikuwa ni mbwembwe. Lakini kumbuka mimi ni kiongozi wa Bouncer Tanzania. Kuna chama chetu tunaita BBT ni TBBF and Tanzania Bodybuilding Federation. Mimi ni vice president wa kile chama cha watunisha misuli. Kama unaona kuna kipindi watunisha misuli wanashindana. Kwa hiyo mimi ni vice president wa kile chama na ndiye pia MC wa yale matukio ya Mr Tanzania kutunisha misuli. Ukiachana hivi pia mimi ni kiongozi wa BBT Tanzania Bouncers and Bodyguard. Kuna chama cha mabouncer na bodyguard Tanzania. Kwa hiyo pia ni mmoja miongoni wa viongozi kule. Kwa have big connection on that kwamba mtu anahitaji mabouncer. Ndio maana nikuja na idea, kama nikifuatilia mtu wa kwanza kuja na idea bodyguard in the wedding ni mimi hapa. Kwa bi harusi anaingia na mabodyguard, bouncer anaingia na mabodyguard. Nianzaga idea hiyo kitambo. Ndana wapi Dodoma, wapi mikoani. Kwa watu wengine wakaja kaiga hapa katikati. Kaja kwa fashion kubwa, watu wengi wanahitaji bodyguard. Kwa hiyo ile kuta sometimes unahitaji kwa ajili ya mbwembwe tu. Decorate event yako, unaifanya hiyo event yako kupigia sababu unajua sherehe kama harusi au send off ni sherehe ambayo haijirudii. Kwa unaifanyia mbwembwe unavyoweza ili kwamba mwisho wa siku ibaki nakumbuka. Kwa watu wengine ndio wakatembea naye hivyo, kutana na wasanii. Sasa mtu mwingine anahitaji hata bodyguard, sio bodyguard wa nini, lakini mbwembwe tu kama yes I'm with somebody. Kumbuka kuwa na bodyguard pia inapelekea mtu kutengeneza attention ya watu. Wewe bro huna chochote, ukuta kama wewe choka, huna hela, si ndio? Lakini unataka kwenda sema ndio kutisha watu tunachukua. Yes, nakuja kuja bodyguard wanne watano anakuogopa, huyu jamaa nani?
Mbwembwe tu hadi mambo yaende mjini.
Watu wanakuogopa, kumbe wewe mweupe huna hata kitu. Kwa hiyo hizo ni mbwembwe sometimes unaweza kuzitumia katika kujibrand.
Kwa hiyo kuna mabodyguard wengine wanatumiwa kwa staili hiyo, si ndio?
Japo wapo wengi mtu anafanya kwa ajili ya fashion. Ukuta mtu mwingine anambia mimi si na kitu changu mfano mtu ana best anahitaji bodyguard nini? Aim pale ni kudecorate, kutia mbwembwe. Ndio kama mimi nilivyokuja na idea ya bodyguard in the wedding kwamba kwenye harusi kwa tuna bodyguard wanne wangapi? Mbwembwe zile. Kwenye send off ukuta kwa na bodyguard wawili watatu wanne watatu, mbwembwe tu zile kupendezesha tukio. Sio kwamba anakaa ile busy kupanga watu, ni means ya kuweza kufanya kudecorate event. Japokuwa kuna baadhi ya matukio ambayo nimeshakutana nayo. Unakuta kuna mtu mwingine ilikuwa inanilazimu sometimes niweke security, na pia ndio moja ya sababu ya kupata ile wazo kuweka mabodyguard au body bouncers, kwamba ukuta kuna mtu mwingine katika mahusiano ameachana na mwenzi wake, lakini kuna watu wengine hawaachiki, mwingine hataki kukubali kama ameachika, kwamba fulani dada nilikuwa nataka kumpenda afu ndio tumeachana na anaenda kuolewa siku fulani. Kwa hiyo ilifikia stage kuna mtu mwingine yeye hakuamini kwamba ameachika, hakuamini kwamba mke wake ameenda kuolewa.
Sawa. Kwa mfano nchi jirani kama Nairobi, I mean, Kenya, Nairobi pale, Uganda na labda hata nje ya nchi wakikuhitaji. Vipi? Kuna watu ambao labda pengine waisha kugusa kwa namna moja au nyingine.
Hiyo hapo mbala mara nyingi tu inatokea mtu anapozungumza, labda mnakuta wengine mnawezana, wengine mnashindwana hivyo. Kwa hiyo kutokea popote mtu flexible na move. Yeah, that's what you do.
That's nice. Bana, thanks sana kwa ajili ya time yako MC.
Big Chris, that's me. Karibu Tanzania, salamu Tanzania. Wanasema katika maisha kama usikate tamaa hata kidogo. Kama unaweza kufanya kazi yoyote, mada uvunji sheria ya nchi, ifanya. Nizungumze na ninyi vijana ambao labda mmemaliza chuo, mko mtaani, hujui ufanye nini, kujitafuta. Sio eti mpaka uajiriwe kwa ajili yako au profession yako uliyosoma. Hapana, unaweza ukajiongeza, unaweza kufanya biashara yako yote, unajua una kipaji chako, unaweza ukafanya. Kuna kazi yote unaweza ukaifanya, unajua madam uvunji sheria ya nchi, madam umuibii mtu, ni kwa jasho lako la halali, fanya. Never ever give up in life. Wanasema kumbuka Mungu aliyemtoa Mandonga ndio Mungu atakaye kutoa wewe. Salute Tanzania, love you all. Thank you.
Yes, that's nice. Bana, chukua hiyo. Kama hujaichukua ichukue, itie mfukoni na itie akilini. Hii anasema never ever give up. Hiyo ni message kutoka kwa MC Big Chris. Tupia comment yako kupitia na kile ambacho pia MC Big Chris amekizungumzia. Mimi naitwa Roger Masori. Asante sana behind the camera mshikaji wangu Kevin Charles. Unaweza kumfollow mshikaji wangu Kevin Charles kwenye Instagram yake, andika Kevin Charles underscore. Unaweza kutupia comment yako vile vile pale. Mimi naitwa Roger Masori. Bye bye. Ciao.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.